وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
عن أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام قال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله خطبنا ذات يوم فقال: أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة، شهر هو عند الله أفضل الشهور، وأيامه أفضل الأيام، ولياليه أفضل الليالي، وساعاته أفضل الساعات، هو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله، وجعلتم فيه من أهل كرامة الله، أنفاسكم فيه تسبيح، ونومكم فيه عبادة، وعملكم فيه مقبول، ودعاؤكم فيه مستجاب. Ndugu zangu, Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu miongoni mwa masiku ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika uhai wake. Ulipokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, aliwahutubia masahaba zake akiwaambia, ayuha nnas, hakika umewakaribia mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhana, umewajilia mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi uliokuja na baraka, mwezi uliokuja na huruma, na mwezi uliokuja na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhana, na mwezi ambao unaowajilieni ni mwezi ambao ni bora kuliko miezi mingine yoyote, kwa sababu siku moja au siku inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ubora wake na fadhila zake hauwezi kulingana na masiku au siku ambazo zinapatikana katika miezi mingine. Na usiku unaopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku unaopatikana katika miezi mingine. Lakini vile vile muda au saa ambayo yapatikana katika mwezi mwingine na siku nyingine isiyokuwa Ramadhani, basi muda unaopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko muda unaopatikana katika masiku mengine na miezi mingine. Huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillah, jambo kubwa ambalo mwezi huu umekuja nalo, Mtume anasema ni mwezi ambao mmepatwa kuitwa kuwa nyie ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kawaita kuwa ni wageni wake. Waju'iltum fihi min ahli karamatillah, si kuishia kuwa wageni wake tu, bali na kufanya au kuwafanya kuwa katika ukarimu wake, kuwa miongoni mwa watu Mungu watakao wakirimu. Nafsi zenu katika mwezi huu, kupumua kwenu ni tasbih. Kupumua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sawabu zake ni sawasawa na yule ambaye anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhana, ni sawasawa na yule anayesema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukipumua tu, ile kupumua pumzi, kuvuta na kutoa pumzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni sababu zake ni sawasawa na mtu ambaye anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naumukum fihi ibada, kusinzia, kulala katika miezi mingine hupati thawabu zozote, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kusinzia ni ibada. Hatusemi kwamba kusinzia ni ibada kwamba watu mwezi mzima walale au muda wote walale kwa kuwa ni ibada, la, bali utengwe muda mchache wa kupumzika, wa kupata ibada hii. Usingizi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada. Wa amalukum fihi maqbul, lakini na matendo yenu mtakayokuwa mkiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, matendo hayo yatakuwa ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa duaukum fihi mustajab, lakini vile vile na dua zenu, maombi yenu mtakayokuwa mkimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, basi atakuwa akiyakubali maombi yenu. Fasalullahu rabbikum biniyatin sadiqan wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi. Mtume anasema basi mwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa nia iliyokuwa ya kweli na mioyo iliyokuwa misafi, mioyo iliyokuwa tahara, ili aweze kuwafanya muweze kuifikia saumu hii na muweze kuifunga katika misingi anayoitaka. Lakini vile vile na kutokisahau kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Fa inna ash-shaqiy man hurima ghufrana Allahi fi hadha ash-shahri al-azim, hakuna mtu mbaya ambaye ubaya wake utakuwa umepitiliza zaidi kuliko huyu ambaye utaisha mwezi mtukufu wa Ramadhan akawa hajasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaendelea anasema, wadhkuru biju'ikum wa 'atshikum fihi ju'u yawm al-qiyamati wa 'atshih, na ikumbukeni njaa ya siku ya Kiyama na kiu cha siku ya Kiyama. Ile njaa mtakayokuwa mkihisi katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani na kiu mtakachokuwa mkikihisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwe ni funzo, iwe ni jambo la kuweza kuwafanya nyie mfikirie, mpige taswira ya kiu na njaa mtakayokuwa nayo siku ya Kiyama, siku ya malipo. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi ameanza kuyataja mambo ambayo yatakikana tushikamane nayo ili saumu zetu ziweze kuwa saumu za kweli. Tasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum. Mtume anasema jitahidini sana kutoa sadaka, kuwasaidia watu wasiojiweza na maskini. Wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum. Lakini vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan jitahidi sana kuwaheshimu watu waliowazidi, watu wakubwa, na muwahurumie watu waliokuwa chini yenu na wadogo. Wasilu arhamakum. Na mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwe ni mwezi wa watu kuunga undugu. Wahfidhu alsinatikum, lakini uwe vile vile ni mwezi wa kuhifadhi ndimi zenu.
Wa ghaddu amman la yahillu an-nadhar ilayhi absarikum wa amman la yahillu al-istima'a ilayhi asma'ikum. Mtume anasema na mwezi huu uwe ni mwezi wa kufunga macho yenu kuangalia vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza, na masikio yenu kusikiza vile vitu ambavyo Mungu amevikataza kusikiliza. Macho yenu yasisikilize, yasiangalie isipokuwa vitu vya halali, vitu ambavyo ameviruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu, na yasiangalie vitu ambavyo ni vya haramu. Na masikio yasisikilize vile vile vitu ambavyo Mungu kavikataza na vitu ambavyo ni vya haramu. Watubu ilaihi min dhunubikum. Lakini vile vile mwezi huu ni mwezi ambao ni maalumu kwa toba, kwa sababu Mungu ashakuja na maghfira, ashakuja na msamaha katika mwezi huu, ashakuja na huruma katika mwezi huu. Basi utumieni mwezi huu kuomba toba, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mambo ambayo mmemkosea, kwa yale madhambi ambayo mmeyafanya. Warfa'u ilayhi aydiyakum biddu'ai fi awqati salawatikum, zinyanyueni mikono yenu, nyanyueni mikono yenu kwa kumwomba Mungu katika nyakati za swala zenu. Mtume anaendelea anasema, ayuha nnas man hassana minkum fi hadha ash-shahri khuluquhu kana lahu jawaza ala as-sirat. Enyi watu, yeyote mwenye kuwa na tabia mbaya na tabia isiyokuwa nzuri, akaifanya tabia yake iwe nzuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu Subhana atamfanyia wepesi wa kufuzu katika sirat. Waman akrama fihi yatiman akramahu Allahu yawma yalqa, na mwenye kumkirimu yatima katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu atamkirimu siku atakapokutana naye. Waman wasala fihi rahma wasalahu Allahu birahmatihi yawma yalqa, na mwenye kuunga udugu kwa wale waliokata udugu, huelewani na ndugu yako, huelewani na rafiki yako, ukaunga udugu, basi Mwenyezi Mungu Subhana atakuwa ni mwenye huruma na wewe siku utakapokutana naye. Waman qata'a fihi rahmahu qata'a Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, na mwenye kukata udugu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa na huruma naye siku ambayo atakutana naye. Waman adda fihi fardhan kana lahu thawab man adda 70 faridatan fima siwahu min ash-shuhur, na mwenye kutekeleza faradhi, jambo ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu lifanyike, huyu mtu akalifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo swala, basi Mwenyezi Mungu atamfanya au atampa malipo sawa na yule mtu ambaye amefanya mambo hayo ya lazima aliyoyaweka Mwenyezi Mungu, mambo 70 katika miezi isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman akthara fihi min as-salati alayya thaqalahu Allahu mizanahu yawma takhafu al-mawazin, na mwenye kufanya, mwenye kuniswalia kwa wingi mimi mtume, basi Mwenyezi Mungu atamfanya mizani yake huyu mtu siku ya Kiyama iwe ni mizito, siku ambayo mizani itafanywa kuwa mepesi. Waman tala fihi ayatun min alquran kana lahu mithlu ujra man khatama alquran fi ghairihi min ash-shuhur, Lakini vile vile mwenye kusoma aya moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujira wake utakuwa ni sawa na yule aliyehitimisha Qur'an, aliyeisoma Qur'an katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhan, Qur'an nzima. Ukisoma aya moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi thawabu zake ni kama thawabu ambazo anapewa yule aliyemaliza kuisoma Qur'ani nzima ndani ya miezi mingine isiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume anaendelea anasema, ayuha nnas inna abwaba aljinani fi hadha ash-shahri mufattihatun fasalu rabbakum alla yakhliquha alaykum wa abwabu an-niran mughalliqa fasalu rabbakum alla yufattihaha alaykum. Enyi watu, hakika ya milango ya moto, hakika ya milango ya pepo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan imefunguliwa, iko wazi. Muombe Mwenyezi Mungu Subhana asije akawafungia milango hiyo. Na milango ya pepo na milango ya moto imefungwa, basi muombeni Mwenyezi Mungu asije akaifungua kwa ajili yenu. Ndugu zangu, hii ndiyo khutba ya Mtume pale ulipokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na al-Imam Sadiq Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amezungumzia kuna swala zima la funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema miongoni mwa hadithi zilizoambatana na khutba hii ya Mtume, idha asbahta saiman falyasum sam'uka wa basaruka wa sha'ruka wa jilduka wa jami'i jawarihik. Anasema Imamu Sadiq, pale utakapoamka, utakapokucha asubuhi ukaamka kwamba umefunga, basi na yafunge masikio yako, yafunge macho yako, zifunge nywele zako, ifunge ngozi yako na vifunge viungo vyako vyote. Iya anil muharramat bal almakruhati aidan, vifunge kwa mambo yote ya haramu, lakini si mambo ya haramu peke yake, bali na mambo yale ya makruh. Imam Sadiq anaendelea anasema, la yakun yawmu sawmuka ka yaumi iftarik, najitahidi siku yako uliyofunga isiwe sawasawa na siku ambayo hujafunga. Kama siku ambazo ulikuwa ufungi, ulikuwa wasengenya, ulikuwa waongea uongo, ulikuwa wafitinisha watu, basi siku za kufunga zisiwe sawasawa na zile siku ambazo ulikuwa ufungi. Inna siyamu laysa min at-ta'ami wash-sharab fa idha simtum fahfadhu alsinatakum 'anil kidhbi wa ghaddu absarakum 'amma harrama Allah. Imam anasema hakika ya saumu sio kujizuilia kula na kunywa, bali mkifunga zuieni ndimi zenu kutokana na mambo ya uongo, na yazuieni macho yenu kutokana na mambo ya haramu ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Allah Subhanahu. Wala tanaza'u wala tahasadu wala tasabbu wala tadhlimu. Imam Sadiq anasema wala katika miezi mtukufu ya Ramadhan usiwe ni mwezi wa kuweza nyie kuwa na mabishano. Msibishane ndani ya miezi mitukufu ya Ramadhan, wala msifanye uhasid, msifanyiane husda, msihusudiane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani msitukanane, na wala msidhulumiane. Walzamu samti wassukut wassabru wassidqi wa mujanabati ahli sharri, lakini vile vile jilazimisheni kuwa wapole, kutokuwa waongeaji, na muwe na subira, na muwe wasema ukweli. Lakini jambo kubwa na la zaidi, mujiepushe na wale watu wabaya, watu wa shari. Wajtanibu qawla zuri walkidhb, lakini vile vile jiepushe na maneno ya kuzua na ya uongo. Fa idha fa'alta dhalika kullihi fa anta saimu lillah bihaqiqati sawmihi sanaa lahu ma amarak, utakapofanya haya niliyokutajia, basi jua kwamba utakuwa umefunga saumu ambayo ameisema Mwenyezi Mungu na aliyoikusudia kwa hakika, na utakuwa umefanya alichokuamurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullama naqasat minha shay'an fima bayyantu lak faqad naqasa min sawmika bimiqdari dhalik, na kama kutakuwa na mapungufu yoyote kwa niliyokutajia, basi jua saumu yako itakuwa ina mapungufu na itakuwa ina mashaka ya kuweza kufika. Hivyo ndugu zangu, hii ndiyo khutba ya Mtume ambayo aliitoa au aliwahutubia masahaba zake pale ulipokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kusikiliza na wenye kuyafata yale tunayoyasikiliza, na atujalie tuanze mwezi mtukufu wa Ramadhani salama na tuumalize salama, na azikubali funga zetu birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.